Haya mtazamaji, tunaendelea mbele. Hii ni episodi ya 14, burudani ikiwa inaendelea. Tamthilia inaitwa My Lover na mimi ni Michael Lukindo Mr Informer.
远的距离，还会再相见。
Karibu sana, tusonge mbele kutoka tulikoishia. Basi hapo ndiko tunakoanzia katika episodi hii ya 14.
而
Hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Haya ni mambo muhimu tunapoelekea mwishoni kabisa mwa mwaka 2025.
会有那么难？
Unaendelea kupata burudani ya tamthilia hii ikiwa inaelekea kutufungia mwaka.
啊，忘不了的人再次相遇。
Basi wawili hawa ni kama waliweka azimio la pamoja kwamba haijalishi ikiwa watawahi kupotezana kwa namna yoyote ile, basi watakuja kupatana tena, yani kukutana tena. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Sasa hapa tunamwona kijana Hailan baada ya mambo yote yaliyofanyika yale, basi akiwa anachukua baiskeli yake kama anataka kuondoka aelekee nyumbani, kidogo akamwona mama yake. Sasa inavyosemekana kijana huyu amekuwa akimuulizia sana mama yake na mshua imekuwa kama anakwepesha kwepesha hivi. Yanaonekana kama baba na mama wa kijana huyu wamekuaga ni watu wawili ambao ni kama vile hawako pamoja kwa sasa. Kwa hiyo sasa mtoto ni kama kuna kipindi sijui nini kinampata, anakuwa kama anamuona mama yake hivi. Siku ile ni kama alimuona mama yake, lakini hana uhakika katika kile alichokiona. Amejaribu kuzunguka zunguka hapo, lakini hakufanikiwa kuona chochote.
有跟家里人说过了吗？
Uliiambia familia yako kuhusiana na safari yako ya kibiashara?
拆了，听我的。
哦，
Ah, ya, nilijaribu kufanya hivyo.
今天阿森生病了，所以才叫你值班。
Sasa unajua Mr. Sen leo anaumwa, sijui nini kitatokea baada ya hapo.
是呀，很安全，但是我是说以防万一了。
Licha ya kuwa kusalia hapa ni salama, lakini inabidi pia niwe na uhakika, nijiweke vizuri.
什么声音，你别报警。
Kama kukitokea lolote, pigia simu polisi, lakini pia kuwa makini, huo unajilinda.
私的做法了，你保护好。你别嫌我啰嗦啊，我只是把你当妹妹。
Alafu usinichukulie tofauti, mimi nakuchukulia wewe kama mdogo wangu tu, sawa eh?
好，
Haya, jitahidi kulala mapema. Usiku mwema. Sasa kijana au binti huyu Momo, utakumbuka aliwahi kupewa mchongo na huyo bibie, wakawa wanaenda gym pamoja. Sasa huyo bibie siku hiyo ameenda naye sehemu ambapo ameachiwa kama mjengo kulala. Usiku wake kukawa kuna shida imetokea. Anasikia kule kwenye upande wa boxing kama bibie anasema niachie, niachie. Ndio sasa naye akatokea. Mtu huyu inaonekana ana uwezo sana, alimzimisha hivi, lakini wakati huo Momo alikuwa yuko tayari kukabiliana naye. Walizichapa kweli kweli. Eh bwana, Momo yuko vizuri kweli kweli, alikuwa haogopi chochote. Huyu jamaa alikuwa pia ana silaha, alikuwa na kisu. Baada ya kujitahidi kwa namna zote, alikuja kugundua kwamba Momo si mwepesi hata kidogo. Ndio sasa bibie chini pale anainuka.
你没事吧？
Vipi, uko salama? Niko salama.
我不是叫你锁门不要出来。
Lakini nilikwambia uloku mlango wewe.
窗户。
Kwa nini umetoka nje? Akasema ndio, nimeloku mlango lakini imebidi nipitie dirishani. Mlango usingefunguka. Sasa tunamwona Hailan anaenda kwa baba yake. Baba anamuuliza vipi, una nini cha kuniambia?
为什么家里一点我妈的痕迹都没有？
Ni kwa nini katika nyumba hii hakuna salia lolote linalomhusu mama?
没有她的东西。
Yaani hakuna hata kitu chake kimoja kilichobakia, hata picha yake hauna.
你已经问过300，
Umeshaniomba mara zaidi ya 300.
300。
Sasa hii itakuwa ni ya 301.
在你9岁的，你妈出了车祸走了，
Ulipokuwa na umri wa miaka 9, mama yako alifariki katika ajali mbaya ya gari.
看到她留下的东西，
Sasa kama ungeliona kitu chochote ambacho kinahusiana na mama yako, hiyo kidogo ingeweza kukuathiri sana.
我只能把她所有东西。
Aliweza kumwambia jinsi ambavyo mama yake alifariki. Akamuuliza, lakini je, baba, hiyo ni ukweli?
问题上，
Kila kitu kuhusiana na mama yako sijawahi kukudanganya.
人死不能复生，
Maana yake ujue kabisa mtu ambaye tayari ameshafariki hawezi kurejea tena.
这些东只能徒添伤感。
Na hata kama ingalikuwa hivyo basi itakuongezea tu maumivu.
心情。
Wewe huwezi kuelewa hisia nilizonazo kwa sasa. Basi kijana akamsikiliza mzee wake.
难道你连她的留下吗？
Hebu usiniambie basi haujawahi kuwa hata picha hata moja tu ya mama, tafadhali. Mzee sasa akatafakari sana.
Baada ya mwanae kuwa amesisitiza sana. Palikuwa na novo yake moja ambayo huwaga anaiweka kwenye drawer, basi akaifungua ile novo. Akajaribu kuingia katikati ya zile kurasa.
就这一张。
Humo ndani sasa ndo anakutana na picha. Hiyo ndio picha ya mama yake na kijana Hailan. Wakati huo alikuwa bado mdogo kabisa, ndio picha hiyo ilipigwa. Haya, sasa mimi nakukumbusha kwamba YouTube wamekuletea mtindo ambao wewe unaweza kujiunga na kitu kinaitwa membership. Lakini wao ndo wanakuunganisha wao wenyewe. Sasa ukiwa hapa katika YouTube yangu wamekuwekea mfumo. Nitakuelewesha mfumo wenyewe unakuwaje. Sasa kijana anajiuliza inakuwaje? Mbona kama huwa anaona vitu? Huo mfumo wa YouTube ni mwepesi tu. Ukienda katika profile ya channel hii utaona kuna sehemu wamekuwekea button inaitwa join. Yaani hiyo button imeandikwa join.
含义。
Kliki hapo katika hiyo button, watakuletea vifurushi.
则
Vifurushi ambavyo hivi vifurushi ukichagua basi utaona kuna namna ya kufanya malipo.
您薛墨，
Weka njia ya malipo, alafu utaunganishwa kwenye membership ya YouTube moja kwa moja. Leo mama akiwa darasani anakuja kuitwa na mzazi wake, baba yake alikuwa amekuja. Walimuuliza Hailan ni nini kinaendelea. Hailan akasema hata mimi mwenyewe sielewi.
好了，我们继续上课啊。
Haya jamani, tuendeleeni na somo letu.
人之过者，
Sasa kama unavyoona mwalimu anaendelea kufundisha pale. Basi Momo alipotoka hivi, baba yake alimchukua mpaka katika kituo cha afya.
啊，快
Mama yake alikuwa amelazwa.
是啊，真是了我没
Vipi mama, nini kinaendelea? Akasema, niko tu salama. Mbona mimi baba yako nilishamwambia kwamba niko sawa tu.
突然晕，眼看
Amekuja kukusumbua ya nini? Baba akaropoka, mama yako alipoteza fahamu.
你怎么了？
Mama, kwani shida ni nini?
妈就糖低了。
Hapana mwanangu, ni damu tu imepungua. Ni kitu tu cha kawaida kinatokeaga.
我妈到底怎么了？
Mama ana shida gani?
录电话怎么跟你说？
Sasa wewe unajua kabisa mama asingeruhusu nikwambie chochote. Hapo ni mtu na ndugu yake Yuchen pamoja na Momo wanaongea. Anasema damu imepungua. Sasa akajishtukia. Sababu binti yuko serious ya cheki.
你别这么说，
Bwana, hebu usiniangalie namna hiyo basi. Wewe kwani hujanielewa nilichokwambia? Haya basi.
那我跟
Akaanza kuhaha, unajua kuwa na mhaho. Ndio sasa akaupata huo mhaho. Mara amie kitandani, mara asimame. Akasema sijui nikuambia, lakini usije ukamwambia mtu. Akamwambia niambie.
什么？
Akamwambia mama ana shida ya mapafu. Mapafu amfanyaje? Akasema hata sielewi. Lakini ni ukweli kwamba daktari amesema alipofanya x-ray ameona kuna shida ya mapafu.
过来，请专家过来看看。
Sasa anatakiwa apatikane specialist ambaye ndo anaweza kumsaidia, anaitwa Dr.
说这就
Chen Xiaofeng.
常年出国。
Huyo ndo ambaye anaweza akamsaidia mama, lakini huyo mtu yuko busy sana, ana watu wengi ambao wote wanamtegemea yeye.
陈晓峰医生的
Nataka kuongea na Dr. Chen Xiaofeng.
他的号已经挂到明年6月份了。
Sasa hivi yuko busy, amebukiwa na watu wengi.
这边
Familia yangu inamhitaji haraka, lakini
来找陈主任的人，每个人
kila mtu anamhitaji huyu daktari. Watu wao wanakuwa wana haraka sana na wana uhitaji wa haraka. Sasa alijibiwa hivyo kwamba wengi wanaomtafuta familia zao zinakuwa katika hali ya emergency. Binti akawa sasa anashindwa afanyeje. Alirudi tena katika chumba ambacho mama yake alikuwa amelazwa. Alimtazama mama yake kwa muda akitafakari nini afanye. Tazama ile x-ray anayoifanya yeye kwa teknolojia alionayo Abudori. Ndani anayoona mapafu wazi kabisa bila chenga. Sisi tukiona tunaona hivi, yeye akitazama anaona vile. Kwa hiyo ndani anayoona mapafu yale, akaanza kufanya ile examination, ile inaitwa examination. Anafanya evaluation, analysis.
耗费52%去救你，
Anasema sasa nguvu zangu nikizitumia hapa kukuokoa, nitatumia asilimia 52 ya nguvu zangu. Nitabakia na asilimia 19 tu.
2个月的
Maana yake nitakuwa siwezi kuishi zaidi ya miezi miwili.
那时，我就会再次
Sasa baada ya hapo, maana yake nitarudi katika usingizi mzito tena.
到有机会，
Anasema sielewi kama nitakuwa na nafasi au bahati ya kuamka tena, na mimi sitopenda we ufe.
不想让你死，对不起。
Akasema utanisamehe sana. Bado anatafakari Abudori kwamba sasa ikiwa atazitumia nguvu zake kumwokoa mama huyu, ambapo ukweli ni kwamba uwezo anao, basi atatumia asilimia 52 ya nguvu alizonazo.
你家里的事情严重吗？
Kwani nini kimetokea kwenu?
是我家里的事。
Kwani wewe umejuaje?
你知道的一件事情是什么吗？
Akasema si unajua tena. Wanafunzi wanajuaga ile ya kufuatwa shuleni, watu wanajua.
老师不及格，也不是老师叫家长。
Wakiwa wanaitwaga wanafunzi, mzazi kaja shuleni, ujue kuna kitu.
学都等不了。
Lazima kuna jambo la dharura ambapo ndo maana mzazi anashindwa kusubiri mpaka utoke shuleni. Kwani ni shida ni baba au mama? Basi Highland anamuuliza binti yake, I mean rafiki yake. Akasema mama yangu ndo ana shida. Sasa Momo ndo anajibu. Akasema ah, da poleni bwana.
谢谢。
Asante.
哎，你刚刚在路口发什么呆呢？
嗯。哦，没什么。
Sasa wakiwa wanapiga story wakati wanaelekea zao maskani.
太久了，我还得去。
Kama unavyojua waga wanapitiaga gym. Alimuuliza ikiwa pia leo atapata muda.
我想去路口。
Akasema kuna mahali nataka kwenda kumsubiria mtu fulani.
进去了。
Basi bibi akamwambia haina shida, acha mimi nitangulie. Hakutaka mambo yawe mengi. Hii ni sehemu ambayo binti kila siku anapotoka shule huwa analazimika kuja kupita hapa. Kuna watu wengi hapa ndani ambao huwa wanafanya mazoezi ya viungo, wakiwa wanajifua na kujiweka fiti. Momo sasa ni mmoja wapo.
是，
Amekuwa akifanya hii kitu kila wakati.
心里真的很难受。
Sasa moyoni anasema hata sijisikii vizuri kuwa hapa.
可是，
Sasa angalia kilichotokea. Ah, samahani kidogo, nimekudonoa hapo. Binti akasema niko poa tu. Haya tuendelee. Akawa anaendelea na mazoezi. Anasema yuko uncomfortable, ndani yake hajisikii kama amerelax. Haya, sasa tukielekea upande huu tunamuona kijana Highland ni kama mwenye mawazo mengi. Binti akaja akamkuta akiwa anamsubiria hapo nje. Yaani baada ya mambo yote kupita, jamaa bado hajaondoka.
路口等人了吗？
Vipi, kulikuwa kuna mtu bado unamsubiria? Umefanikiwa sasa kukutana naye? Anasema hapana. Bila shaka labda kijana aliamini atamuona tena mama yake leo kama jana yake.
那我先妈妈。
Basi akamwambia mimi naelekea hospitali kwenda kumuona mama yangu.
也是我妈，
Kijana naye akamwambia hata mimi pia nilikuwa nimeketi hapa nikimsubiria mama yangu. Sasa binti akashangaa.
但我不确定是不是她。
Sasa anasema sina uhakika kama ni yeye, sababu nikiwa na umri wa miaka 9 pia na mimi nikiwa shuleni darasani, na mimi pia niliitwa kama vile ulivyoitwa wewe.
9 岁那年上课的时候，她告诉我，
Baba aliniambia, anasema mama yako amefariki kwa ajali ya gari. Na hiko ndicho ambacho aliambiwa na baba yake wakati akiwa na umri wa miaka 9. Baba yake alimfuata shuleni akamtamkia hicho kitu. Sijui kama wewe umewahi kukukuta hiyo ukiwa shuleni umeletewa taarifa kama hiyo.
谢谢。
Akasema mimi sijawahi kukusikia ukisema mambo kama haya. Mimi binafsi DJ wako nishawahi kufikiwa na taarifa ya sampuli hii. Nakumbuka kaka yangu aliwahi kunifuata shuleni nikiwa kidato cha kwanza.
在路口
Hakuniambia chochote, akaniambia tu twende. Baba anasema unatakiwa uende ukamuone. Kuna ndugu zetu wamekuja ukawajue. Nafika nyumbani nakuta msiba. Sasa ilikuwa sio mama, ni sister. Wakati huo huyo ndio kama firstborn, dada wa kwanza kuzaliwa kwenye familia. Kwa hiyo nikaikuta hiyo taarifa nyumbani, nimeenda kulionea nyumbani. Sijui kwa nini hawakuniambilia kule shuleni.
对了，
Sasa wawili wakaendelea kupiga story na binti akaanza kumchangamsha kijana.
真的觉上有一种不属于16岁的成。
Akamwambia basi mimi nadhani una akili kuliko mtu mwenye umri wa miaka 16 nikikusikiliza tu. Leo kwa mara nyingine jamaa ameanza ku appreciate.
我已经2亿岁了。
Lakini huwezi amini, akamjibu akamwambia unajua mimi tayari nina miaka milioni 200. Na kijana naye akamwambia mimi nina miaka bilioni 2.
那我先走了。
Binti hakutaka kuongea mambo mengi, akamwambia basi mimi nasepa. Sasa unajua anavyoongea, yani mtu mwingine akisikia mtu anasema na miaka milioni 200, ndio nani huyo binadamu ambaye ana miaka milioni 200? Kwa hiyo kijana alikuwa kama ameshamzoea, sababu binti akiongea unaweza kudhani anayeongea ni kama kichaa hivi. Kwa hiyo ikawa mchongo umeishilia hivyo, lakini ukweli tunajua alikuwa akijibu ni Abudori ambaye yeye si kiumbe wa sayari hii.
救我一命。
报警什么吗？
Asante kwa ulivyonisaidia ndugu yangu. Sasa umewaambia polisi?
控都坏了，
Sema unajua tena hata hivyo ushahidi, kamera pale hazifanyi kazi.
找到
Itakuwa kazi sana kuwapatia ushahidi.
对，你的敌人吗？
Akamwambia basi nimekuelewa. Sasa wakiwa wanazungumza zaidi, pakawa na kamjadala fulani hivi.
敌人大。
很有心得呀。
Kijana binti huyo akamkubali sana bibi Momo kwa jinsi ambavyo Momo anaongea vitu ambavyo ni common sense, vitu vyenye akili. Lakini alimuona ni kama hana appetite.
你心情
Kumwambia mbona leo kama vile huna appetite ya kula?
是因为你妈的事情吗？
Je, ni kuhusiana na issue ya mama yako?
嗯，
Binti anaitikia anamwambia ndio.
我想找一个凶案。
Nataka kumpata daktari bingwa wa mapafu.
太忙，
Sasa sijui kama ni rahisi. Inaonekana daktari anayeweza kumsaidia amekuwa booked mpaka mwaka ujao, yani mwaka mwingine, mpaka mwaka 2026.
这个还给你。
Haya, nimekurudishia picha hii.
你不要了？
Uhitaji kunifanyia hivi tena. Baba alikuwa anazungumza na kijana wake, lakini palikuwa na mvutano fulani. Alishindwa kuelewa. Haraka sana mzee alichukua simu yake ya mkononi. Kitu cha kwanza anapiga simu, anampigia nani? Sasa kuna episodi hii ya 14 utaona hapa kulikuwa kumeanza kama vile mashindano ya ndani kwa ndani pale gym. Watu wanaanza kuoneshiana, kutunishiana misuli. Binti leo alikuja kama mtazamaji tu, hakutaka kuingilia. Inaonekana yule alivaa gloves nani vile za rangi ya blue yule anajitahidi sana.
不是教过？
Teacher ikawa kama jinsi anavyozungumza, binti ikawa kama vile anasikia sauti kama ambayo anaijua hivi. Binti alienda kuingia, alienda moja kwa moja akawatenganisha. Alimtazama mara mbili mbili, kamuonesha gloves namna hii. Sasa alikuwa ameufunika uso wake ili kuona kama mtu ambaye alikuja kuwavamia ule usiku ni huyu jamaa. Binti ana mbinu za kijeshi ambazo hakika hakuna mtu anazo kama hizo. Leo sasa break time pale shuleni alifuatwa na huyu bibie.
哎，所以已经是成
Sasa kwa hiyo hizi tumekuwa maadui.
信任。
Sema hapana, lakini hatuaminiani. Kwa nini tunakutana tena?
公司需要各方面优秀，
Lakini unajua kituo chetu kinahitaji watu wenye uwezo kama wewe, na wewe ni mmoja kati ya watu tunaokutegemea sana.
要求很高，希望你能理解。
Naamini kwamba unaelewa kwamba unamaanisha mimi nishafanywa jaribio na nimefaulu.
已经通过。
Hebu niambie ukweli, ile haikuwa wala jaribio wala nini. Hasa angalia, eti madai yake huyo bibi anayekuja hapa ambaye ndo anafanyaga kazi kule pamoja gym, anadai kwamba kule kuvamiwa ule usiku ilikuwa ni kama testi tu, yani kama jaribio, jaribio ambalo bibie Momo alikuwa analipitia ili kuona kama huyu jamaa, I mean, ili kuona kama Momo angeweza kuqualify kuwa katika timu yao.
哎，
Maana yake yule jambazi sio jambazi, isipokuwa ni mtu tu ambaye yuko ndani ya ile gym na alitumwa makusudi kabisa kuja kupima, yani kuja kupima kama Momo atakuwa na uwezo wa kumsaidia mwenzie ikiwa kama mwenzie yuko kwenye shida.
妈妈，
Muona soli ilivyozimwa hilo. Kwa hiyo basi kidogo Momo amemind, anaona kama vile hawawezi kuaminiana tena. Kwa hiyo yeye amechagua namna yake, maisha yaendelee kitofauti. Sasa baba anamuita mwenzie, I mean mwanae nje, mwambia hebu sikiliza, nenda nyumbani. Mama yako kama unavyoweza kuona bado anahitaji uangalizi. Ukweli wewe ndo mama kabisa aliyemzaa Momo.
我知道你跟你妈，
Najua wewe na mama yako mna uhusiano wa karibu sana.
我虽然没有看着你长大，说
Kwa hiyo basi kila wakati ninapokuwa na mama yako amekuwa akikuzungumzia zaidi.
包子，
Hatuzungumzi mambo mengine. Yaani lazima atakuongelea tu.
你妈买一两包子，
Nasema mama yako yani mara zote akiwa karibu na wewe atakutazama kwa karibu.
从来一
Anaweza hata asili ahakikishe kwanza wewe umekula.
做梦都想着你。
Anakuwaza muda wote.
原来是这样，
Kumbe ni hivyo basi. Basi ikawa ni jambo fulani vizuri sana wakiwa wanazungumza pamoja.
10块零用钱你就
Mama yako kila wakati alikuwa akisema lazima atakuwa anakupa shilingi 1000 ukiwa unaenda shuleni ununue kitu chochote kile utakachokula.
敲在地上，
Mama yako anakupenda sana. Alikuwa akimwambia mambo mazuri sana kuhusiana na mama yake.
被你照顾。
Anasema asante sana pia kwa kumtunza mama, mmekuwa mkifanya juhudi sana.
回去吧。
Akamwambia mwanangu, nenda nyumbani, nenda kapumzike.
那我先走。
Haya basi, mimi nitaelekea nyumbani baba. Wakaagana vizuri sana pale. Haya, huwe makini eh. Haya mtazamaji, tukiwa tunamalizia pia msimu huu wa mwezi Disemba kuelekea mwaka mwingine, nataka nikwambie endapo wewe unajua kabisa ni mchapakazi, mpambanaji na unatafuta pesa na pengine kipato chako pia unaona si cha kugawanyika, mimi ningekukumbusha tu kwamba sasa hivi tunazalisha YouTube channel ambazo ziko tayari kwa ajili ya biashara.
好吗？真的。
Fanya vyovyote unavyoweza, hakikisha unamiliki YouTube channel yako. Nunua kwangu, nitakupatia YouTube channel bora ambayo iko tayari kwa biashara, na kila mwezi utakuwa unapata malipo kutokea YouTube mwenyewe, watakuwa wanakulipa. Kama umewahi kusikia watu wanalipwa kupitia YouTube, hii ndio time yako. Nunua YouTube wakati huu ili kusudi mpaka unapoanza Januari uwe unaanza kutengeneza kipato cha ziada kila mwezi.
Sasa angalia, binti anamtaka daktari aweze kwenda, Dr. Chen aweze kwenda kumhudumia mama yake, na sasa anataka iwe kwa nguvu.
就是他，你谁呀？
Sasa angalia, watu walikuwa tayari wameshaanza kuambiana, mbona kama huyu binti anakuja kufanya fujo hapa. Sijui itakuwaje kwenye episode inayofuata, episode ya 15, lakini ukweli ndio huo, mambo yameshakuwa namna hiyo. Basi ndio hivyo, burudani itaendelea katika episode ya 15 na tutajionea zaidi kama ambavyo nimekuwa nikikukumbusha mara kwa mara, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Burudani itaendelea, lakini haya ndio mambo ya msingi kabisa ambayo nalazimika kukukumbusha. Zingatia tu kwamba tutakuwa na mwendelezo wa tamthilia hii na kila kitu kitakuwa on point. Nipe tu muda ili kusudi basi nikuwekee vizuri chapter inayofuata. Mimi niko tayari, nafikiri pia na wewe utakuwa uko tayari. Hebu tusubiri tuone itakuwaje tukio hili, jinsi ambavyo Momo ameingia katika kituo hiki cha afya na anamtaka daktari yule, Daktari Chen, ambaye basi kwa namna moja au nyingine anajua zaidi kuhusiana na magonjwa yanayohusiana na mapafu, na sasa ndio mtu pekee ambaye ana uwezo wa kumsaidia yule mama.
宇宙间未能翻身
Mama yule jina lake anaitwa Jia Hua.
心去。
Sasa kwa bahati mbaya daktari amekuwa booked, yuko busy mpaka mwaka mwingine, na binti anaogopa sana kumpoteza mama yake. Sijui atafanya maamuzi gani, lakini ukweli ni kwamba ameshaamua kama ni noma na iwe noma. Ndio maana unaona jinsi alivyoingia sasa, ameingia kibabe kweli kweli. Haya, tukutane kwenye ukurasa unaofuata, alafu tutaona ni nini kinachofuata baada ya hapo.